Sasa hivi unaelewa kazi uliyokuja kuifanya hapa ama unafikiri umekuja kutembea tu? Eh? Unaelewa kweli? Nimekuambia wahudumie wateja ukiwa na tabasamu bwana. Sio unakaa unanuna tu. Mimi sijakubebesha matatizo mpaka uanze kuwanunia na wateja ambao wanakupa pesa. Eh? Hivyo na akili timamu kweli? We binti, sikiliza nikwambie, ulipokuja hapa ukiwa unalia mpaka Doni nikakuonea huruma, nikasema ufanye kazi. Unajua utaondoka hapa bila hata senti 100, hata shilingi 100 utaikosa kwa sababu ya namna unavyohudumia wateja. Wateja wananiuliza nimemtoa wapi huyu mtu. Unataka nijute kuweza kukuajiri hapa? Unataka Doni niweze kukufukuza kama mbwa koko? Eh? Sikiliza nikwambie Zamira, naelewa unaweza ukawa unapitia changamoto, lakini hii kazi ndo ambayo inanipatia kipato mimi na itakayoniwezesha mimi kama meneja kukulipa wewe. Pesa itatoka wapi sasa kwa mnono huo?
Unawezaje kutabasamu wakati huku tumboni kuna njaa? Unajua kuna wakati mwingine unapeleka mandazi mazuri. Mandazi jamani yana mafuta, yanaonekana yamependeza, lakini mimi mwenyewe hata kuyaonja siwezi. Doni, mimi ningekuwa nimepewa chai nikashiba. Unajua nilipotoka nyumbani tumboni kulikuwa hamna kitu kabisa. Nashukuru umenipatia kazi, siwezi kukataa. Lakini pia niseme njaa ni kali sana. Kiukweli njaa inaniuma vibaya mno. Na ndio maana unaniona mimi hapa kama nilivyo, ni sura inajitahidi kucheka, lakini mashavu yanavuta chini. Hayataki tena kucheka. Mashavu yanahangaika. Mashavu yanapata shida huku na kule. Nikwambie tu bosi, kiukweli labda mimi nikwambie tu nitajipanga niwe na tabasamu hata la plastiki la kucheka karrrr. Na wakati najua tumboni hamna kitu, nisaidie basi.
Ulipokuja kuanza kazi si ulisema umeshiba na tumbo limejaa kabisa? Nikakuuliza ndi, ukasema ndindi. Maana yake ni nini? Sasa ulikuwa unaficha kitu gani? Utakuja kuanguka umebeba chai ya wateja hapa, nije nikukate kofi moja uzimie. Sikiliza nikwambie Zamira, mimi na wewe tunaweza tukawa tumetoka sehemu moja huko, lakini naona wewe utakuja kuniletea matatizo katika hii kazi yangu, na hii baa ndo ambayo inalisha watu wa kwetu. Sinione nafanya kazi hapa kwa bidii ili kuko kwetu tuweze kupata chochote, na hata baadaye nikitoka hapa niweze kuwa na baa yangu, lakini naona wewe unataka kunipotezea malengo. Yaani nakuona wewe namna unavyoenda, aise, utanipotezea malengo yangu. Sikiliza nikwambie bwana, kama unaona uiwezi hii kazi, achana nayo. Tutatafuta watu wengine, wewe kakae tu nyumbani ndo kuna kufa.
Bure Doni. Sasa ni nini hii unataka kuniambia jamani? Jamani Doni, hata wewe unanichoka, mbona ni haraka sana? Doni, sikiliza nikwambie basi, nitajipanga, nitajitahidi, nitafanya vile inavyotakiwa, ili mradi tu niweze utumbo uweze kuwa mdogo, nisiweze kula sana. Hizi ofisi nyingine ukija wanazifinyaza utumbo ili usile chakula. Nimeelewa sasa. Hii kazi naitaka eti nitakaje kule bila kuwa na kazi? Unajua hata kule imekuwa ni ya shida sana. Sasa Doni, ukinifukuza sasa hivi kakaangu, nitaenda wapi? Unataka nirudi kule Moshi? Sina chochote cha kufanya. Haiwezekani Doni. Mimi niko tayari kufanya kazi, lakini hapa lazima utumbo uwe mdogo. Nimekuelewa. Nimekuelewa bosi, hakuna makeke. Doni, lakini hebu nifikirie fikirie huko. Utumbo ukiwa mdogo unajua ni tatizo.
Hivi Paula, umekuja hapa kufanya nini? Kuna kitu gani ambacho umekuja kukifanya hapa? Usije ukakuta umeniletea maneno yako ya ajabu ajabu kwa sababu leo nimeamka vibaya kama kitu gani. Halafu ukaja ukaniharibia siku yangu. Ulikuwa na tatizo lolote ungenipigia simu tokea nyumbani. Uniambie kama una tatizo na mimi ningetatua hilo tatizo huko huko ukiwa nyumbani. Lakini sio unakuja katika ofisi yangu, unakuja kuleta mambo yako ya ujinga. Hapa leo sisikilizi ujinga. Na tafadhali usianze kuniambia kimepanda kimeshuka, kwa sababu siko hapa kwa ajili ya mambo haya. Na pia baba yako ameshakwambia kwamba unaanza kazi Jumatatu. Nadhani unajiandaa kiakili kwenda kuanza kazi ambayo baba yako amekwambia. Na sio mimi, ni baba yako. Kwa hiyo mimi na wewe na baba yako mtajuana wenyewe. Mimi niache nikae katika nafasi yangu, ninachotaka ni kazi zangu nyumbani ziweze kufanyika kama inavyotakiwa kufanyika. Mtoto siku zote hawezi kuwa mkubwa zaidi ya mzazi. Mzazi atakuwa mkubwa siku zote zaidi ya mtoto. Nadhani umenielewa.
Mbona umeanza kuogopa mapema hivi? Nikwambie tu, najua mpango mzima ni wa kwako. Najua wewe ndio ulienda kumwambia baba anitafutie zile kazi za ufagizi, kupanga mafaili, sijui kitu gani. Hizo ni kazi ambazo natakiwa nifanye mimi. Natakiwa nikapike chai ofisini, na wewe umekaa hapo umefurahi. Nilijua tu ni mpango wako, na sasa hivi unaanza kujidai kama vile simba anayenguruma na kuona unapotokea. Wacha nikwambie wewe mwanamke, una roho mbaya kupita maelezo. Sijapata kuona. Ulikuwa unajidai ni mzuri tu, kumbe ni wakati wa muda ulikuwa hujafika. Nimekuja nikuone ili nikwambie haya maneno, kwa sababu najua ukikaa karibu na baba yangu unavyojibaraguza kwamba unampenda sasa mpaka unataka kufa, kumbe huna lolote. Mnafiki mkubwa wewe. Mapenzi uliokuwa unanionyesha mwanzoni yako wapi? Ndo haya ya ufagizi? Unamwambia babangu anipeleke kwenye ofisi kwa ajili ya kufagia? Huna haya wewe. Hivi nikuulize, unaweza kufanya kazi gani nyingine? Hiyo ndo kazi ambayo inakufaa wewe, kwa sababu sikuoni katika kazi nyingine yoyote, na nikifikiria katika akili yangu huna chochote unachokijua. Unataka ukasimame barabarani uanze kujiuza tena, ama unataka ufanye nini? Ama sasa nimeshamwambia baba yako utafanya kitu gani? Sikiliza nikwambie mtoto, utasimama katika nafasi yako na nafasi yako ndipo utakapokaa. Mimi sasa hivi ni mama yako, niache nikae kwenye kiti cha umama. Nitakuelekeza katika kila kitu ninachokitaka. Kazi za nyumbani utafanya na hizo za huko ofisini ukafagie. Kwani pale nyumbani unatoa nini? Kuangalia TV kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akili yenyewe imelala kisa hiyo TV unayotizama kila wakati tu. Unataka tuanze, oh, kimepanda kimeshuka, na kubeba na kulea kama yai. We nani kwani? Mtoto mdogo wewe? Mtoto unawajua wanaume wa kila aina, halafu je niseme mtoto mdogo? Sikiliza nikwambie, usinione nilikuwa nimekaa kimya, ulikuwa hujajua makali yangu. Sasa hivi ramani utazisoma, na ningekuwa ni wewe ningejipanga. Wa kujipanga ni mimi, ni wewe. Kigagula, mchawi mkubwa wewe. Mimi nikajipange ndani ya nyumba ya babangu? Uone unafurahia mali za babangu ambazo wewe hazikuhusu, na bado unanitupa chini ya uvungu ili nisiweze kuonekana. Na baba yangu amegubikwa na mapenzi na mwanamke ambaye hajui kwamba ni mbaya wake. Ipo siku atakujua, na nakwambia tena na kuhakikishia, sijui kama ataweza kukuangalia mara mbili. Sijawahi kumwona mwanamke mwenye roho mbaya na fedhuli kama ulivyokuwa wewe. Sikujua kuna wanawake wenye roho ngumu mpaka nilipokutana na wewe. Sikiliza nikwambie, wewe mwanamke, unaweza ukajaribu kila njia, lakini kumbuka, ipo siku Daudi akili zitamrejea, na sijui utaenda wapi, sijui utauficha uso wako wapi, kwa sababu utaaibika kiasi kwamba hata sitaki kusema. Yaani najuta, najuta kuwa na mama kama wewe.
Hayo majuto kwa sasa hayasaidii. Ningekuwa ni wewe, ningetafuta kitu cha kufanya. Majuto ni mjukuu. Sikiliza nikwambie, hebu rudi nyumbani, wacha kunipotezea muda. Nina shughuli kibao za kufanya. Kukaa hapa na kuanza kuzungumza na wewe mpumbavu ni kupoteza muda.
Afande Miguel, nimesikia kwamba wewe ni afande ambaye unapenda haki na pia afande ambaye umewashughulikia mpaka wengine wameweza kutoka. Afande Miguel, hata kama nilikuwa na makosa, lakini hayakuwa makubwa kama ya wale wenzangu ambao wametoka. Afande Miguel, mimi ni lini nitatoka hapa? Nahitaji kutoka na kuendelea na maisha yangu. Mimi Maria, maisha yangu hayawezi kuishia hapa. Nimekaa sana gerezani kiasi kwamba hata siwezi kusema. Afande Miguel, mimi ni kama dada yako, ni kama mdogo wako. Tafadhali naomba unisaidie niweze kutoka hapa. Nimepachoka, kazi zimekuwa nyingi, nafanyishwa kazi, na hata ukiangalia huyo mtu mwenyewe ambaye nilitaka kumuua hakufa. Kesi yangu mimi inaendana kabisa na yule mwanamke mzee. Na kuomba nitoe hapa.
Hiyo sasa wewe ndo umekuwa wa kupanga ni kesi gani ambayo ni nzito na ipi sio nzito? Unajua sheria na taratibu za kumwondoa mtu gerezani? Maria, unajua, ngoja nikwambie, wakati ukiwa unayafanya hayo makosa ulitakiwa ujue kwamba hichi ndicho ambacho ulikuwa unakitafuta, na haya ni mafunzo. Wanasema hivi walimwengu, usipofunzwa na mamayo utafunzwa na ulimwengu, na hili gereza ndo ulimwengu wenyewe. Naona ulimwengu umeanza kukuchosha, bado kazi hujapatiwa kwa sababu ni binti mdogo.
Ulitakiwa uwe na mawazo ya kujijenga na kujenga nchi yako, lakini badala ya kujijenga na kujenga nchi yako, umekuwa na mawazo ya kubomoa nchi yako na kufanya vitu vya ovyo, vitu ambavyo wewe unaviona kama ni vitu vya msingi, kumbe ni vitu ambavyo vilikuwa havina maana hata kidogo. Maria, haya umeyatafuta mwenyewe, hakuna mtu ambaye amekusaidia kuyatafuta.
Afande, nakuelewa afande, lakini nimeshatumikia kiasi kwamba nimetumikia sana afande, nimeshafundishwa vya kutosha. Gereza limekuwa ni chungu kwangu. Nahitaji uhuru wangu, nahitaji nikatafute 200 300 japo niweze kula afande. Kwa hiyo miaka ambayo mmenifunga, nikitoka huko nje afande, ni nani tena nitaenda kumkuta aweze kunisaidia niweze kupata kazi? Afande, hebu fikiria ungekuwa na mtoto wako na huyo mtoto wako yuko gerezani anateseka, usingeweza kumsaidia? Nimechoka afande, najuta kwa yale makosa yote niliyokuwa nayafanya, najuta afande. Natamani siku zingerudishwa nyuma, labda ningebadilika na kuwa Maria mpya, lakini afande, tayari limeshatokea, siwezi kuzuia.
Sikiliza nikwambie Maria, wakati mwingine unaponiita uniite kwa kitu ambacho kina msingi na maana. Hili swala unaloniambia halina mashiko kwangu kwa sasa. Wewe kaa hapo, endelea kuomba Mungu. Yawezekana wakati wa Mungu siku ukafika na ukawa upande wako, kama walivyoondoka wenzako. Wale wenzako walikaa hapa, tena walikaa kiasi kwamba ambacho siwezi kuelezea. Kama huyo mama mtu mzima unayesema kesi yake haikuwa nzito hivyo, kulikuwa kuna uwezekano wa kumwekea dhamana, lakini hakuna mtu ambaye amekuja kumwekea dhamana. Haya, unaweza ukatafuta mwanasheria, ukajiwekea mwanasheria na akairejesha kesi yako nyuma, ukapata dhamana. Labda yawezekana mahakama ilikuhukumu ndivyo sivyo, mimi sijui. Tafuta mwanasheria aweze kukutetea. Usiniite Miguel, mimi sio mwanasheria. Mimi kazi yangu nilimaliza.
Shemeji, kwanza kabisa nikupongeze, umeonyesha juhudi na nimefurahishwa na juhudi ambazo umefanya. Kiukweli shemeji, kama mkataba wetu unavyosema, ukiweza kunirejeshea kile kiasi cha pesa ambacho nimewekeza katika hili duka, basi duka ni la kwako. Na ndicho nilichokuja kukifanya leo, ni kukabidhi zile karatasi zote na vielelezo vyote ambavyo vinaonyesha hii duka ni ya kwako na haiko mikononi mwangu tena. Shemeji, nikupe hongera kwa kweli, umejitahidi kiasi kwamba niko proud sana na wewe shemeji yangu. Sijui kwa nini mke wako hawezi kufuata nyayo kama za kwako. Yeye anachofuata ni ugomvi tu, kila wakati ni ugomvi tu. Hafikirii maisha yake yatakuwaje hapo uzeeni. Anachofikiria ni kugombana na kina Helen. Lakini shemeji yangu, umevipiga vita vya umaskini na sasa unaweza kusimama kwa miguu yako miwili.
Jamani shemeji, jamani shemeji, jamani shemeji, nimefurahi, nimefurahi shemeji kwa kuweza kunisaidia nikapata haka kaduka. Unajua yule mwanamke niliyekuwa naye kule nyumbani, achana naye, yule amekaa makasiriko tu. Unajua mahali ambapo kuna umasikini, makasiriko yanaongezeka maradufu. Shemeji yangu, yaani katika siku ambayo nimekuwa na furaha, oh majuto mimi ni siku ya leo. Sijui nisemeje shemeji yangu, natamani hata ningepata kapombe kadogo leo nikacheza nikaserebuka ipasavyo, lakini nikifika pale nyumbani yule kizungumkuti atafanya kichwa changu kianze kulia duu kama gari maradufu. Shemeji yangu, yaani wewe ni mwanamke wa nguvu. Hata nikisimama huko naweza kusema ni mwanamke wa nguvu. Mwanzoni niliogopa kidogo hautonipatia.
Shemeji, ni haki yako, kwa nini nisikupatie? Ni lazima nikupatie, ndiyo makubaliano yetu yalivyokuwepo. Hatuwezi kuvunja mikataba kihivyo kwamba nikang'ang'ania duka ambalo tayari nilikuwa nimekupatia. Hapana bwana, siwezi. Helen ni wa tofauti sana. Na by the way shemeji, nilitaka pia niwasaidie. Niliona yale maisha mlioishi, niliona zile chuki mlizokuwa nazo ni kutokana na mimi kuyaishi maisha mazuri na nyinyi kuwa na dhiki. Dhiki ni mbaya, ni kweli. Unapokuwa na dhiki unakuwa na hasira zaidi.
Unakuwa unawachukia hata wale waliopata, unatamani wawe katika hali kama ambayo uko nayo wewe. Badala ungewaombea, labda ungewafata ukawauliza ni namna gani wamefanya hivyo, labda wangekuelekeza shemeji. Lakini wewe umeweza. Sasa kwa nini nisikupatie mkataba wako? Nina kila sababu ya kukupa mkataba wako na pia kukupongeza. Umeweza.
Yaani shemeji, eya, hapa nilipo nitakuwa mkubwa zaidi ya hii kama nimeweza kuuza hili duka na nikakupatia kapesa kote kale kalivyokuwa kengi. Mwanzoni nilisema jamani, majuto kweli nitafikia huko niweze kumiliki hili duka. Unajua hata mke wangu sijawahi kumwambia kwamba hili duka linaweza likawa ni la kwangu, kwa sababu najua akili zake, wala hata asingeweza kunielewa. Ningetumia siku nzima kuweza kumwelezea si kitu ni kitu gani ambacho kinatakiwa kitoke, na ndio maana nilijinyamazia tu na kuendelea kufanya mambo yangu. Lakini shemeji wewe, hii yaani watu matajiri wangeweza kuwashika masikini kama sisi mikono, wakashika wengi wengi. Unafikiri nchi hii ingekuwepo na masikini? Sema wale matajiri wanatunyang'anya tena, na sisi masikini wanachukua vyote, lakini sio wewe shemeji yangu. Nakushukuru, nakushukuru sana.